Za leo nzuri kabisa, mshukuru Mungu.
Shwari. Mapema umeibuka katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuishuhudia Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwanza mwitikio wa mashabiki umeuonaje mpaka muda huu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika salama uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kusupport timu yangu ya Simba ili tuweze kushinda. Mimi ni mchezaji namba 12 kama mshabiki, nasimama nyuma ya goli nikishangilia Simba iweze kupata pointi 3, tuweze kutanguliza mguu mmoja kuelekea robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka huu wa 22-23. Ndio.
Watani zako Yanga jana wamepoteza kwa mabao 3-0 ugenini. Labda ninyi kama Simba mmechukua tahadhari gani ili na nyie msije mkaingia kwa mguu mbaya kama ambavyo watani zenu wameanza?
Simba sisi huwa ndo tunaanza wengi. Kwa hapa Tanzania michuano ya kimataifa huwa tunaanza wengi. Tunaanza wanne, mwisho wa siku tunabaki sisi wenyewe. Na timu zote kubwa ukifuatilia Enyimba, Coton Sport, Mazembe, Mamelodi, Ahly, Zamalek na kadhalika, walianza kuwa na utamaduni wa kushinda mechi za nyumbani. Alafu baadaye wakaanza zile za kushinda nini za ugenini. Kwa hiyo Yanga kama yaanza kufungwa na Mazembe na alifungwa, wachukue utaratibu wa kuangalia nyumbani wanafanyaje. Kila mtu atumie nafasi zake, acheze mechi zake, ashinde mechi zake.
Sawa, pamoja na hayo, baada ya matokeo ya kutokuwafurahisha katika zile mechi kadhaa zilizopita, mashabiki wa Simba mlionekana kuwa na hasira sana na uongozi wa timu yenu. Jana umewajibu kwa kuwaletea kocha mpya ambaye ni kocha kutoka USM Alger. Wewe kwa upande wako mapokezi yake kwa upande wako yapoje?
Mapokezi ni mwitikio, kwa maana ya kwamba mashabiki wa Simba najua asilimia 95 nakuta wengi wanapenda timu, hawapendi mpira kivile. Ila naamini kuanzia sasa matokeo ya mechi ya leo itawafanya waanze kupenda mpira, wataanza kuja uwanjani. Cha pili ni furaha nilionayo kwamba tumepata kocha ambaye yuko kwenye viwango vya makocha bora Afrika, kocha ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho Afrika akiwa na USM Alger, kocha ambaye ameanza kufundisha mpira tangu mwaka 99 mpaka leo tayari amefundisha timu za vijana, amefundisha timu hizi senior team. Ni kocha ambaye amefundisha jumla timu 23. Akirudi ASEC Mimosas mara mbili. USM Alger amerudi mara mbili. Kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzoefu sana. Nashukuru Mungu, Mo Dewji pamoja na bodi yake ya Simba kushirikiana na Mzee Mangungu wameweza kutuletea kocha mzuri sana.
Wanasema soka la kimataifa linahitaji sana mpira objective, yani ule mpira mkakati wanasema, sio mpira wa pasi nyingi, possession. Wewe kwa upande wako umeridhika na kocha huyu kwa kiwango gani, ukiangalia pia takwimu zake na rekodi zake katika michuano mikubwa kama CAF Champions League na CAF Confederation Cup?
Kuna makocha ambao siku zote wanaamini katika falsafa zao. Kuna kocha kama Jurgen Klopp na Guardiola na Robertinho, Nasreddine Nabi pamoja na Gamondi. Ni makocha ambao nimewatazama hawa kwa muda mrefu, nimegundua ni makocha wanaoamini katika falsafa zao. Kwa hiyo huyu kocha anacheza objective football. Ukiangalia mpira ambao amefundisha USM Alger anacheza finali na Yanga, aliamini katika malengo zaidi. Yanga walimiliki mpira lakini yeye ndo aliwafunga. Nikiangalia mpira ambao anakuja kuwafundisha Simba na aina ya wachezaji waliopo, atafundisha mpira huo huo objective football. Kinachotakiwa pale Simba, dirisha dogo watoboe benki, sio kuvunja tu, watoboe, waangalie wachezaji ambao wana quality kubwa zaidi kuweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu huyu ili tuweze kuvuka hatua hii tuende hatua tunayotaka kwa maana ya nusu finali ya Champions League Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Karibu sana.